Barabara kabisa. Baada ya kumaliza mwaka, Mwenyezi Mungu alimtunikia na ndiye huyo. Hii ni ishara nzuri ya kumwonyesha upendo ule Mwenyezi Mungu anazidi kumpenda. Kutoka hapo baraka zikazidi kumfuata, afya nzuri ya mwili. Kwa hivyo hawezi kosa mawili matatu ya kumwambia Mwenyezi Mungu ni asante. Kwa hivyo wakati mtakuwa mnasikia mazungumzo yangu, mjuage ni kutendewa na huyu Mwenyezi Mungu, na kwa hakika anabarikingi ama anapeaga mtu kile anatamani. Kwa hivyo usikose, usichoke kumuomba na kumuita. One day one time even you unaweza jipata mahali ukisema asanti sana, manake tuliweza kuona vizuri, aliweza kuunganishwa, amebarikiwa na watoto na kutoka siku hiyo hajawahi kosa kitu ya kuwapa. Hii ni ishara nzuri ya kukuonyesha Mungu anajali watu wake. Anasemanga alijua Nehemia wakati alikuwa tubuni na mama yake, na kutoka akuje duniani hakuweza kumwacha, alifuatana naye, na kwa hakika hata mimi nazidi kusema amenionekania, amepelekana nami hadi mahali nimefika. Mwaka huu wa 2024 nitazidi kukuambia mengi, kukujusha, kukusomesha mengi, manake najua yule aliye pande yangu ni mkuu wa wakuu. Alinilinda nikiwa hivi kama huyu mtoto, na sasa niko mtu mzima, najua mazuri na mabaya. Kwa hivyo sirudi nyuma, ila kuzidi kuendelea na kutenda makuu. Uoga tuweke kando, ili tuweze kuendelea tukifurahisha aliye mbinguni, tukitenda yale kulingana na mapenzi yake. Niseme nini ile kwa kusema ya kwamba kwa heri hadi wakati mwingine. Mimi ni wenu na sitawahi kosa kuja kwenu. Nasemanga hivi, kabla niweze kuondoka huku ulimwengu huu, nataka kuwa nimeacha mambo mawili matatu. Oh no, simu niruhusu niondoke hadi wakati mwingine nitakapopata nafasi, sitakosa kuja kwenu na kuwajulisha mengi na sisemi kitu. Mm-hmm. Ikifika ni kuondoka, mtazame Mzorore akiwa kijana barobaro. Walala.